Hatimaye askari watakiwa kujiandaa kwa mikusanyiko ya wafuasi wa Donald Trump. Askari wa polisi wa New York NYPD wametakiwa kuwa tayari kwa lolote linaweza kutokea kutokana na taarifa za rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kufunguliwa mashtaka ya malipo haramu ya nyota wa filamu za ngono Stormy Daniels. Malipo ya ngono ya kiasi cha shilingi dola milioni 303. Baadhi ya wafuasi wake wameanza kukusanyika Palm Beach, Mar-a-Lago, ambapo ni kwenye makazi ya Trump yaliyopo Florida, wakiwa na bendera zenye maandishi makubwa ya Trump 2024. Ni taarifa kutoka nchini Marekani. Askari watakiwa kujiandaa kwa mikusanyiko ya wafuasi wa Donald Trump. Askari wa polisi wa New York NYPD wametakiwa kuwa tayari kwa lolote linaweza kutokea kutokana na taarifa za rais wa zamani wa Marekani Donald Trump kufunguliwa mashtaka malipo haramu ya nyota wa filamu Stormy Daniels ya kiasi cha dola milioni 303. Na taarifa kutoka huko Moshi, uchakavu wa madarasa wasababisha wazazi wahamishe watoto wao shule. Baadhi ya wazazi wameanza kuwahamisha watoto wao katika shule ya msingi Matemboni yenye zaidi ya miaka 80 kutokana na uchakavu wa madarasa matatu ambayo yanahatarisha usalama wa watoto. Mwenyekiti wa kijiji cha Kikalakala Anuel Temba amesema shule hii ina madarasa la kwanza hadi la saba. Madarasa ni machakavu, lakini kwa hayo matatu tumeomba serikali yaboreshwe. Waandishi walikuja mwaka 2022 kufanya tathmini, lakini hawajarudi tena. Ameongeza kusema kuwa masomo yanaendelea katika madarasa mengine. Tunaendelea kuomba wahusika wafanye mabadiliko. Unapotaka kubomoa jengo la serikali lazima upate kibali serikalini, hivyo tunasubiri kibali. Ni taarifa kutoka huko Moshi. Hatimaye wazazi wahamisha watoto wao shule kwa uchakavu wa madarasa. Ni baadhi ya wazazi wameanza kuwahamisha watoto wao katika shule ya msingi Matemboni yenye zaidi ya miaka 80 kutokana na uchakavu wa madarasa matatu ambayo yanahatarisha usalama wa watoto. Na baba afungwa jela kwa kubaka na kulawiti mwanawe. Fabian Dubabe, mkazi wa mtaa wa Majengo, amefungwa maisha kwa makosa ya kuwabaka wanaye wawili wa kike na kumlawiti mwanawe wa kiume kati ya mwaka 2018 hadi mwaka 2022 kwa nyakati tofauti tofauti. Hakimu amesema mahakama ilipokea shuhuda kutoka kwa mashahidi 18 akiwemo mke wa mtuhumiwa na kuridhishwa kuwa mtuhumiwa alitenda makosa hayo. Wakati akijitetea, mshtakiwa aliomba kupunguziwa adhabu kwa kuwa ana familia inayomtegemea. Ni taarifa kutoka huko Singida. Hatimaye baba afungwa jela kwa kubaka na kulawiti wanawe. Ni Fabian Dubabe, mkazi wa mtaa wa Majengo, amefungwa maisha kwa makosa ya kuwabaka wanaye wawili wa kike na kumlawiti mwanaye wa kiume kati ya mwaka 2018 na 2022 kwa nyakati tofauti.